Sawa. Basi tusome neno la Mungu kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari 40 kwenda 42, 43. Basi mpaka hapo tutakapoishia, tutaruka tena, takuelekeza. Tuanze mstari wa 40 wa Korinto kwanza. Maandiko yanasema hivi: tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile miili ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani. Twende mstari 42. Kadhalika kiama ya wafu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika, nirudie huo mstari G, hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika hali.
Basi nitasoma, nianze tena. Maandiko yanasema hivi: tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile miili ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile miili ya duniani ni mbali. Kadhalika na kiama ya wafu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kuto kuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa.
Sasa nyie mnanichanganya na moto wenu. Basi twende mstari wa 44. Maandiko yanasema hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, basi na mwili wa roho upo pia. 45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuishwa. Lakini hautangulii ule mwili wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule mwili wa roho. Mtu wa kwanza hutoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili toka mbinguni. Kama alivyo wa udongo, ndivyo walivyo wa udongo, na kama alivyo wa mbinguni, Ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake yule wa mbinguni. 50 mstari. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe, asifiwe. Sasa leo tuongee habari za maisha yetu tulio nayo hapa duniani. Na tunaposema habari za maisha yetu tulio nayo duniani, maana yake jinsi tulivyo, hivyo ulivyo. Wakati mwingine unaweza ukawa unaishi lakini hujijui unaishi katika chombo gani, alafu kuna kingine ambacho inawezekana hujui kwamba kipo na kiko wapi. Unaishi lakini hujielewi kwamba upo hapa duniani, upo wapi, unakwenda wapi. Inawezekana ukawa hivyo. Mtu anajua tu kumekuwa usiku, kumekuwa asubuhi, lakini kumbe hujajua kwa nini Mungu aliweka mchana, kwa nini Mungu aliweka usiku, kwa nini Mungu aliweka asubuhi, kwa nini Mungu aliweka mchana, aliweka jioni, kwa nini Mungu aliweka nuru, aliweka giza. Inawezekana mtu usijue, lakini katika hayo, jumla ya hayo yote, liko jambo moja tu, liko moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ni lazima kama binadamu uliyezaliwa na mwanamke uyajue, maana daima mwanadamu ni wa kupita. Umepewa pumzi yenye kukauka, umepewa pumzi isiyo na miguu ikasimama kwenye mfupa wa aina gani, ipo tu inaelea elea. Ndio maana kuna wakati unabadilika hata mapigo ya moyo, kwa sababu una kitu ambacho haujui kiko wapi, hujui. Unasikia tu una hema, una hema, lakini huwezi ujua, huwezi simulia kwamba nina hema, nina mahali fulani ninapotoa pumzi, huwezi kusema. Na hilo Mungu amempa binadamu kama fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kama fumbo. Ifike mahali binadamu aliyopo duniani ajue yako mambo anayo, lakini hajui yanapotoka. Na kwa nini hajui? Ajue kwamba yuko yeye aliyeweza, yuko aliyeweka. Haleluya! Na ukimjua huyo, basi yeye ndiye mwenye kutengeneza, ndiye anayeweza kakifanya kiwepo, ndiye anayeweza kukidumisha, ndiye anayeweza kukikalisha, ndiye anayeweza kufanya kiwepo la kesho, ndiye anayeweza kisiwepo leo. Huyo ambaye leo tunasema habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu angelijua haya, angefahamu kwamba maisha na uhai wake haupo katika maungo wala haupo katika mifupa yake, asingeweza kumfanyia makosa Mungu, asingeweza kutenda dhambi, asingeweza kujifanya kiburi kwa Mungu, maana kitu alicho nacho hakipo katika nguvu aliyonayo, wala hakipo katika maumbile yake, hakipo kama, wala akionyeshi kwamba uhai nilionao umesimama wapi, ni kiungo gani, kiko wapi, kimeungana na nini hapo. Na Mungu ametupa hivyo ili binadamu asijivune. Ndio maana unakuta mtu anakufa hajielewi, maana hakujua. Kwa sababu gani? Uhai alionao binadamu, Biblia inasema ni kama mvuke. Una uwezo ukatokea katika maji moto, ukatoka mara ukakatika. Ndivyo yalivyo maisha ya binadamu, ndivyo tulivyo sote hapa duniani. Na ndio maana kwa mtu mwenye akili lazima ujue, kama niko hivi nifanye nini, niwe Na heri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tuzungumze habari zetu wenyewe. Maandiko yanasema hivi, mwanadamu ujue ya kwamba uko mwili wa dunia na mwili wa mbinguni. Ipo miili ya dunia hii na miili ya mbinguni, lakini fahari yake miili hiyo, ule mwili wa mbinguni, fahari yake ni mbali na fahari ya mwili wa dunia. Ukilijua hilo tu, ukilifahamu mpaka hapo, hata kama mtu hajakwambia zaidi ya hapo, ukifahamu hapo tu, ndipo utajua la kuchagua ni lipi. Bwana Yesu asifiwe. Utajua kwamba kumbe nipo katika mwili wa dunia usiofaa, kumbe una fahari yake, kumbe kuna mwili wa mbinguni ambao fahari yake havionani wala vikai pamoja wala havina mawasiliano. Biblia inasema fahari ya mwili wa mbinguni iko mbali na fahari ya mwili wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Uko mbali, havifanani, wala huwezi linganisha, wala huwezi fananisha, wala huwezi. Ukileta vyote hapa, Mungu akikuonyesha, huwezi ukachagua mwili wa dunia, maana fahari ya mwili wa dunia hata wewe unajua fahari ya mwili wa dunia haina kitu, hatuna chochote katika mwili huu. Wakati wote tumepewa kuoga, wakati wote tumepewa kuvaa, wakati wote tumepewa kupaka, wakati wote ni shida, wakati wote tuko ndani ya njaa. Lakini ule mwili wa mbinguni, Biblia inasema hakuna kuugua wala hakuna kuchoka. Ni mwili ulio safi, umevaa fahari ya mbinguni, una uwezo, una nguvu, una umilele wa Mungu mwenyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu katika mwili huu hauna chochote cha kujivuna. Katika mwili tulio nao, hata ungelikuwa na chochote, Biblia inasema fahari ya mwili wa dunia imeoza, imeharibika, haina chochote. Hata kama mtu angekuwa mzuri, siku moja atanyauka tu, hata akatakaa, siku moja atakufa, hata angeoga, siku moja atachafuka tu, maana ni mwili wa kuoza. Hauna fahari yoyote. Hata kama mtu mwingine anasema mimi, mtu kama mimi siwezi kuokoka, yani anajisema yeye katika mwili wa dunia, anajisifu katika fahari alionayo dunia, anajitazama, anajiangalia kwenye kona, anaangalia nywele, anaweka nini, anajitazama kwenye mwili wa dunia, ambao Biblia inasema mwili wa dunia fahari yake ni ovyo, ni udongo, imetoka katika udongo, na kama alivyo wa udongo ndivyo alivyo wa udongo, kama alivyo wa mbinguni ndivyo alivyo wa mbinguni. Haleluya! Sifa za Bwana zivume, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu Mtanzania, lazima tufike mahali tumjue Yesu Kristo, maana Bwana alisema hivi katika mwili wenye kila mtu anayependa mwili apenda kufa, lakini anayeongozwa na Roho wa Bwana, Biblia inasema ataishi. Kwa nini? Kwa sababu katika mwili huu tunavuna uharibifu, tunavuna kifo, tunavuna magonjwa, hatuna chochote ndani ya mwili huu. Tumevaa vazi ambalo linakuchakaa wakati wote, tumevaa vazi ambalo ni la kufa wakati wote, lakini aheri waliona Yesu Kristo wamepata nafasi ya kwenda kupata mwili wa mbinguni, wenye fahari kubwa, wenye nguvu kubwa, wenye kung'ara kubwa, wenye fahari kubwa. Aheri umpate Yesu Kristo utoke katika fahari ya mwili huo, maana mwili ya fahari hii iko mbali na ni ya kuchakaa tu. Na ndio maana unaweza kuwa mzuri leo, kesho mbaya. Unaweza kuwa mzima leo, kesho unaumwa. Unaweza ukala leo, kesho unalia njaa. Unaweza unatembea salama, kesho unalala. Ndio maana leo unatoa hata makamasi. Jiulize, makamasi yanatoka wapi? Yanatoka wapi? Kumbe umeoza binadamu. Hayo makamasi ni muozo unaotoka ndani ya ubongo wako. Ndio maana unaambiwa fahari ya mwili huu iko mbali, imeharibiwa, haina chochote. Hivyo binadamu aliye katika mwili wa dunia huna chochote iliyopo. Ndugu zangu wote tulioko hapa, ningeomba leo wote lazima tuende kwa Yesu Kristo tupate nafasi ya mwili ule, tukaipate nafasi, maana ule mwili ni wa watu walio tayari kuokoka, ule mwili ni wa watu waliokombolewa, ule mwili ni wa watu waliotoa maisha ya kale, ule mwili ni wa watu walioacha mwili wa dunia ambao uliokubali kuvaa mwili wa mbinguni, na mwili wa mbinguni unakuja baada ya kumpokea Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wako. Akiwa huyo Basi unafika mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mwili huu, hata hapa tulipo tukianza kupigana picha, kila mtu wewe unajiona mzuri kuliko mwingine, lakini ukikuona mwenzako wewe ni mbaya, wewe ni mbaya. Naona kila mtu aliyeoa mke anaona mke wake ni mzuri, lakini mwingine anaona wako mbaya, ila wewe ni mzuri. Ndio ujue kwamba kumbe fahari ya mwili huu inafaa kwako mwenyewe, hata wa pili haifai, hata kwa jirani yako haifai. Na ndio maana una kasoro. Wanasema angalia mguu mmoja mfupi, ijapo wewe unajiona mzuri. Wengine wanasemaje? Angalia hata nguo lake limekuwaje. Kumbe katika mwili huu hatuna fahari yoyote, hii mwili ni chakavu. Ndio maana Biblia inasema aheri wale walio katika mwili wa mbinguni wenye kujua siri hiyo. Biblia inasema wataurithi ufalme wa mbinguni, maana ufalme wa mbinguni si damu na nyama. Ni lazima ukubali ya kwamba wewe unampali utawaza Yesu Kristo ambaye ndio atakayekupa lile vazi. Mbinguni hatuendi, Biblia inatukataza, inasema mbinguni hatuingii kwa damu na nyama hizi hazitafika katika ufalme ule. Hatutaingia na mwili huu, hatutamwona Yesu kwa mwili, tutamwona kwa roho. Kama mwili wa asili upo, basi na mwili wa roho upo. Haleluya! Kama mwili wa asili upo, basi na mwili wa roho upo. Bwana anasema hivyo. Kama dhambi ipo, basi na wokovu upo. Hakuna haja ya kusema sijui hakuna wokovu, hakuna. Kama dhambi zipo, basi na wokovu upo. Kama mwili wa asili upo, basi na mwili wa roho upo. Kama dhambi ipo, na wokovu upo Bwana. Kama wanawake wapo, basi na wanaume wapo. Kama Yesu yupo, na shetani yupo. Kila kitu kipo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue hayo. Kama yapo yale, ujue na haya yapo. Kama ilivyo kaskazini, ujue kusini ipo. Haleluya! Sifa za Bwana zivume. Kama mwili wa dunia upo na mwili wa mbinguni upo. Sifa za Bwana zivume. Haleluya! Kama duniani tuna miji na miji ya mbinguni ipo. Yote ipo. Haleluya. Nasema lakini tunapandwa kama watu walioharibika, lakini tunafufuliwa katika nguvu. Haleluya. Kama watu wa kuchezewa, watu waliodharauliwa, tunapandwa katika uharibifu, lakini tunafufuliwa katika utakatifu. Tunapandwa kama watu wa kudharauliwa, lakini kumbe ni watu wa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Injili ya Yesu ilileta kuonyesha njia. Ndio maana Yesu alisema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Haleluya. Mtu hatamuona Mungu ila kwa njia ya mimi. Ndio maana tunasema habari za Yesu Kristo. Ukimpata Yesu Kristo umepata njia. Ukimpata Yesu Kristo umepata uzima. Ukimpata Yesu Kristo na kweli iko ndani yako, maana vyote hivyo vimekusanyika ndani ya jina la Yesu. Haleluya. Sifa za Bwana zivume, zivume. Maana Yesu Kristo yeye ndio mzaliwa wa hayo yote. Ukimpata Yesu mgonjwa leo, yeye anasema ndio uzima, utakuwa mzima kwa jina la Yesu. Haleluya. Sifa za Bwana zivume, sifa za Bwana zivume. Wewe ambaye hujaipata ile kweli, ukimpata Yesu leo umeipata ile kweli, umeipata hiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sifa za Bwana zivume. Miili ya dunia fahari yake ni dunia. Shangaa mtu katika mwili wa dunia anajifanya na kiburi, hataki kuokoka. Mwili huu. Biblia inasema huu mwili umetoka katika mavumbi, katika ardhi. Ndio maana ukifa leo utazikwa, hatutakupeleka mbinguni. Wewe hata kama duniani nasema sijui nani, Biblia inasema hivi, mbinguni Bwana amepiga chenga, ametupigisha chenga wale wote watakaomkubali Yesu Kristo. Maandiko yanasema watapewa jina jipya, halitafanana na jina la dunia, maana jina la dunia lilikuwa laana, hivi halitaweza kuingia hapa. Hautaweza kwenda kwa jina la Mwambete mbinguni kamwe. Hatuendi kwa majina hayo, wala kwa jina akina Nyenyembe, hapana. Biblia inasema majina yenu yote ya duniani yalikuwa laana kwangu, hivyo hamtaingia kwa hayo. Ndio andiko nasema hivi, tutapewa majina.
Mbinguni nipo ya na Bwana zivume.
Nipe hiyo maiki Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sifa za Bwana zivume.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu lete maandiko hapo. Si vibaya nikisoma. Mtu mwingine anaweza sema Pastor Mwambete mwongo.